Hili ndilo agano kuu na lenye nguvu kuliko yote na lisiloweza kubadilika daima milele na milele. Agano hili ndio lile Mungu aliloingia na mwanawe mpendwa Yesu Kristo kupitia damu yake pale msalabani. Na kwa nini agano hili lina nguvu zaidi ya maagano yote? Ni kwa sababu Yesu Kristo ni Mungu katika mwili. Hivyo agano hili ni Mungu kaingia na nafsi yake mwenyewe, hivyo kamwe haliwezi kuvunjika wala haliwezi kupungua nguvu. Agano la Mungu aliloingia na viumbe vyake kwamba vitagharikishwa kwa maji, ni kweli mpaka leo hii lina nguvu, lakini itakuja gharika nyingine ya moto na si ya maji. Andiko hili tunalisoma katika kile kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 7. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na kuangamia kwa wanadamu wasiomcha Mungu. Umeona, dunia itakuja kugharikishwa kwa moto. Na hivyo agano la kwanza ambalo Mungu aliingia na nchi halijaweza kuwa thabiti kwa sababu pia nchi itakuja kugharikishwa kwa moto. Lakini agano la damu ya Yesu, yaani la Mungu na mwanae mpendwa Yesu Kristo, hilo haliwezi kutanguka, na ndilo agano jipya ambalo linamwokoa mwanadamu na kumwondoa katika kifungo cha daima. Na agano hili ndilo agano la mwisho, na wala hakutakuja kuwa na agano lingine tena ambalo Mungu ataingia na viumbe au ataingia na mwanadamu au ataingia na kitu. Kwani Kristo ndiyo njia ya kweli na uzima, na mtu hawezi kumwona Mungu isipokuwa kwa njia yake yeye. Na kupitia damu yake tunapata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ni muhimu sana kumpokea Yesu katika nyakati hizi ili tuweze kushiriki baraka hizi za Roho, ikiwa tutatubu kwa kumaanisha kuacha dhambi zetu na vile vile kubatizwa katika ubatizo sahihi. Hapo tutakuwa tumeingia katika agano hili kuu na lenye nguvu, na hivyo kamwe hatutakwenda nje na baraka zile ambazo Mungu amezikusudia tuzipokee kupitia agano hili aliloingia na mwanawe mpendwa Yesu Kristo. Je, leo hii umempokea Yesu na kuingia katika agano hili la damu yake? Kama bado, mlango wa neema bado upo wazi, lakini hautakuwa hivyo wazi siku zote. Siku moja utafungwa na hakuna mtu atakayeingia baada ya hapo. Kama unataka uzima, kama unataka heri, basi mpokee Yesu ikiwa bado hujampokea. Kitabu cha Ibrania sura ya 12 na mstari wa 24, neno la Mungu linasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Angalieni msimkatee yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyowaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atonyaye kutoka mbinguni.